Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala bana ameweza kuposti video hapa kwenye page yake ya Instagram akiwa gym kama kawaida yake. Kama kawaida yake ni sehemu yake ya maisha. Unajua mtu ambaye amezoea kufanya mazoezi akikaa siku nzima bila kufanya mazoezi basi anajisikia mwili wake uko sawa. Kwa hiyo Kajala Masanja asipofanya mazoezi, asipoingia gym, anaweza akaugua. Mtu yeyote wa mazoezi ambaye ameshazoea anaweza akaugua asipoenda kufanya mazoezi. Kwa lazima ahudhurie kwenye mazoezi kuweka mwili wake sawa. Umeona? Sasa Kajala kama kawaida yake ameweza kuposti hapa video tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story, lakini na kwenye uo yake ameposti video hizo akiwa gym kama kawaida. Na kama unavyosemaga siku zote Kajala gym yeye ni sehemu ambayo pia anaendaga amependeza. Yaani sio kwamba anaenda tu gym ili mradi tu ameenda, hapana, anaenda amependeza kweli kweli, amewaka. Ndio maana Agnes aliambiwa kwamba nguo za Kajala Masanja mbili tu ni sawa na nguo zake za mwaka mzima. Kwa sababu ukiangalia japo ni wanasema ni truck si nini nini, lakini Kajala anakuambia ni za gharama. Nyewe mnaweza kuona ni truck ya kawaida, lakini anakuambia ni za gharama sana. Tuangalie kwanza hizo video ambazo Kajala Masanja kapost kwenye page yake ya Instagram. Hivyo tuone pia wanasema nini wadau kwenye comments hapa baada ya kuwa ameposti hizo video. Kama kuangalia, Kajala Masanja akasema kwamba you are too smart to worry and too cute to care. Kama kawaida yake yeye waga ni kidhungu tu, Kiingereza mwanzo mwisho. Toka ameachana na Harmonize huwa andiki Kiswahili. Kiswahili ni mara moja moja sana, lakini mara nyingi atakuwa anaandika maneno ya Kiingereza Kiingereza tu. Kwa nakwambia kwamba you are too smart to worry and too cute to care. Wasema kwamba umechakaa baada ya kuachana na Konde Boy. Naona aibu mimi, naona aibu sana. Yaani umechakaa kwelikweli baada ya kuachana na Konde Boy. Sema Kiswahili ulipata ngapi? Du, mpaka na mimi naona aibu. Wasema kwamba rudi shule. Wasema kwamba nimejaribu kuwaza atakuwa ni mwenyeji wa wapi, nimekosa jibu, ila hatakuwa alipata sifuri Kiswahili. Wasema wewe muda wa kumtukana Kajala unaopata wapi wakati Kiswahili chako tu ni mahututi? Kwa sababu ameandika kwamba umechaka, yani ile CH haipo, ameandika umekakaa baada ya kuakana na Konde Boy. Kwa hiyo sisi kidogo ambao tumesoma Kiswahili deeply, inabidi tudogo tujiongeze. Haina haja kumkosoa mtu ambaye amekosea. Wasema Kajala una mimba au? Wasema kwamba haha, bibi mdamshi, naona likers kila day wanapungua, kulikoni? Washachoka na huu mkiki wako na kiki zako za kijinga, ila kweli watu washajua unavaa mitumba hadi wameacha kukupa likes. Jamani, mwanzoni ulikuwa unapata likes nyingi sana ulipokuwa na Konde Boy, lakini sasa hivi naona likes zinapungua day after day. Wasema leo unaonekana mgongo mdogo, ila live mgongo ni kama Harmonize ametoka. I say. Wasema sio mtu wa kukea and you are too world single again. Mpenzi wako kule analalamika, yeye ni single again. Yeye ni single tena. Unasema kwamba cute. Unasema kwamba ila wewe mwanamke wewe una kazi kweli kweli. Unasema kwamba single again by Tembo. Unasema kwamba nakupenda tu wewe Kajala Masanja. Wewe naye sijui kwa nini umeachwa na Harmonize, umeanza kupauka kweli kweli. Mama mzee anajishaua tu ila mpaka leo hajapata bwana. Unasema kwamba I search black wife now, anatafuta mwanamke mweusi kwa sasa ili niweze kuishi naye. Unasema kwamba why did you post that? Who is your target? Hamu nini ama your kifurushi chake alichokipata wiki moja? Unasema kwamba kaza moyo dada, usikute haya maneno naandika yote unamlenga Harmonize. Kaza moyo, jitahidi tu, yatapita haya.
Usema acha kujicholesha wewe bibi kizee, hata insta story yako kuhusu mama kuwa akikupa stress achana naye. Sasa mbona wewe ndiye uliachwa? Unadhani sisi wajinga? Hamo anakuuma sana bibi, ukiachwa achika. Umekongoloka kwa kumwaza Harmonize. Pole pole sana. Hatutaki kaa kwa kutulia. Wewe kikongwe. Wasa kwamba Kajala oye, tunakupenda kipenzi chetu wewe Kajala Masanja. Wasa kwamba nawaza ukifikisha miaka 50 utaishije? Ndio hicho tu ambacho kitu kinaniwazisha sana kichwani mwangu. Nawaza ukifikisha miaka 50 utaishi maisha gani? Wasa kwamba Kajala nakupenda, Peace Kari Frida. Amemwacha kaka, umekalia kujiuza na mapicha tu ya hovyo. Nakupenda bure, wasikuchoshe na midomo yao lakini. Wasema macho matatu pia uliagawanya na hamu ndo umeniuzi, uhakikishe unakula bata Dubai kumkomoa. Wasema haibiwi mtu hapa. Wasema kwamba mambo sex pack naona zinakuja kwa tumbo lako. Wasema kwamba tapeli la mjini mama jizi wewe muongo danga kubwa. Wasema kwamba you try to be smart but it's not cute cause cute start from internal behavior. Kwamba unajaribu kuwa smart lakini sio mzuri, kwa sababu uzuri na urembo unaanzia kwenye tabia ya ndani, lakini huwezi kuwa mzuri alafu tabia yako ya nje iko ya hovyo. Wasi kwamba ya ndani, okay? Wasi kwamba nice picture madam, ukojue mpaka basi utake tena nini. Wasema mimi nakuwazaga sana wewe mwanamke, ila basi tu. Wasi kwamba je, unajiuliza, okay? Wasi kwamba jamani, uzee au kimbiwi hata ufanye nini, wewe ni mzee tu. Mama P nakupenda sana, ila naomba nisaidie mtaji hata wa mandazi, nistiri mwanamke, naomba nistiri mwanamke mwenzangu jamani, hali yangu ni mbaya sana. Wasema shangazi kama shangazi bi mkubwa, wewe ni wa moto eh. Wasema hapo Kajala akavaa hivi, yupo gym, ila kina sisi ndo mtoko jamani. Yeye kavaa kapendeza, halafu yuko gym, wakati wengine hiyo ndo nguo yetu ya kutokea. Wasema sisi she is so beautiful and sexy, my number one CEO. Wasema kwamba wataongea sana, ila wewe dada sio level yao, acha waongee tu, waongee yote, lakini wewe ni level nyingine kabisa. Wasema hizo video zako za gym zinamuumiza kaka yetu, ila wewe dada ni mwanamke kama P-Funk alikushindwa hamna kukuweza. Wasema kwamba hewa hivi ndio mavazi yako yanakukaga sawa, sio lile gauni uliokuwa umevaa siku ya Mario. Wasema kwamba beautiful woman, acha kujicholesha wewe bibi kizee, acha kujicholesha, acha kabisa, ukue uwe mkubwa na wewe. Wasema kwamba unajipa stress mwenyewe, usifikiri labda unamkomoa Harmonize, wewe ndo unajicholesha na kujikomoa mwenyewe. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani wewe, comment yako chini sasa nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Chao.